Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa wanne kwa wizi wa nondo zenye uzito wa takriban tani 5 ambazo zinaaminika kutoka kwenye mradi wa ujenzi unaoendelea uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato. Kufuatia kadhia hiyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amefika kituo kikuu cha polisi Dodoma kushuhudia nondo hizo zilizokamatwa jana jioni. Mheshimiwa Senyamule amelaani vikali wizi unaofanywa na baadhi ya watu wasio na uzalendo kwa serikali yao, kwani mradi huo ni kwa manufaa ya umma. Akitoa taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amesema watuhumiwa hao walikamatwa Machi 14 majira ya jioni kwenye eneo la Chikole Msalato wakiwa kwenye gari lenye namba za usajili T-342 DUP ambalo ndilo lilibeba nondo hizo. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Mnamo tarehe ya jana, ilikuwa ni majira ya jioni, maeneo ya Msalato kule Chikole, tulipata taarifa kwamba kuna gari ambalo lilikuwa linapakia nondo ambazo inasemekana zinatoka katika ule mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha airport. Baada ya kupata taarifa hizo, tulifuatilia na kufika eneo la tukio la Chikole na kweli tukafanikiwa kukamata ili gari ambalo liko nyuma yetu hapa, namba T 341 DUP, likiwa na nondo size mbalimbali ambazo zimekatwakatwa zenye uzito wa tani karibu 5. Kwa hiyo katika ukamataji huo kuna jumla watuhumiwa ambao ni 4 ambao tunawakamata mpaka sasa hivi na tunawashikilia, na taratibu za kupeleleza zinaendelea ili basi mwisho wa siku tuweze kuwafikisha mahakamani. Nondo hizi tunaamini kwamba zimetoka pale kwenye ule mradi wa kimkakati wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato.
Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza vyombo vya usalama wakiwemo Jeshi la Polisi kwa kazi hii kubwa na nzuri ambayo wameifanya. Tumekuwa na miradi mingi ya kimkakati ya kitaifa na pia katika mkoa wetu wa Dodoma, katika miradi hiyo ya kitaifa tunayo mingi zaidi katika mkoa wa Dodoma kwa sababu Mheshimiwa Rais ameamua kuwekeza katika mkoa wa makao makuu, na tunafahamu uwanja wa airport ni kati ya viwanja vikubwa ambavyo vinajengwa katika nchi yetu kama uwanja wa kimataifa. Lakini mara kwa mara tumekuwa tukisisitiza kuwa wajenzi wawe wazalendo, mafundi wawe wazalendo na Watanzania kwa ujumla wawe wazalendo, kwa sababu miradi hii ni faida ya kwetu. Lakini tunachokiona hapa ni kuonyesha kuwa wako baadhi ya watu aidha hawatuelewi serikali, aidha hawajali, aidha wamekuwa ni wabinafsi kiasi cha kufanya mradi huu, mradi mmoja umfaidishe yeye badala ya kufaidisha Watanzania. Kama ambavyo mkuu wa Jeshi la Polisi mkoa ametoa utangulizi kuwa hapa ni nondo. Tunaona kipande hiki. Hiki kipande ni wastani wa milimita 25 tunakiona hapa. Lakini nondo hizi zilikuwa ni nzima, ni ndefu. Sasa kuzitoa zikiwa ndefu wanashindwa, wanakuja watu wanazikatakata vipande ili baadaye wakizikatakata waje waseme kuwa hizi nondo zilikuwa ni mabaki. Lakini taarifa hizi zilifikia wenzetu wa intelijensia, wamefanya kazi nzuri na taarifa hizi zikapatikana, ndio iliyopelekea kuweza kushika hiki tunachokiona mbele yetu. Leo zimeshikwa hizi tani 5 ambazo tunapongeza sana Jeshi la Polisi. Lakini zimeibiwa nyingine mara ngapi? Lakini ni hasara kiasi gani wanaleta kwa hiki ambacho wanakiiba? Maana mambo mawili yatafanyika. Aidha yule mkandarasi ataamua kujenga kwa hizo chache zilizobaki, aidha atalazimika kutumia gharama nyingine kwenda kununua nondo mara mbili. Lakini miradi hii tunafahamu dhamira ya Mheshimiwa Rais, lakini faida ambayo tutaipata Watanzania kama itakamilika. Niendelee kutoa onyo kali kwa wale ambao wanadhani wanayo nafasi ya kufanya hujuma kwa serikali katika miradi ya maendeleo. Sisi kama mkoa kupitia vyombo vyetu vya usalama tumejipanga kuhakikisha dhamana tuliopewa ya kusimamia miradi hii mikubwa ya kimkakati katika mkoa wa Dodoma, hatuwezi kumwangusha Mheshimiwa Rais. Na niseme kuwa hao walioshikwa, inasemekana hizi nondo wanaenda kuziuza kwa wale ambao wananunua chuma chakavu. Nitoe heshima kwa wafanyabiashara wote wanaonunua vyuma chakavu au vitu chakavu. Wanajua fika Kuwa nondo hizi zimetoka wapi, na wao ni sehemu baadhi yao ya kuweza kurubuni wale wafanyakazi wa kwenye miradi mikubwa ili waweze kufanya hiki wanachokifanya cha kukata nondo na kwenda kuwauzia wao. Huo ni ubinafsi wa ajabu, lakini ni hujuma kubwa kwa serikali. Makosa ya uhujumu wa mali za serikali yanajulikana. Mojawapo ni kushtakiwa kwa kesi ya uhujumu na mengine na mengine. Kwa hiyo nitoe heshima kwa wenzetu Jeshi la Polisi na wale waendesha mashtaka, kupitia tukio la namna hii basi tufanye na wengine wajue kuwa serikali tuko serious katika kulinda mali zake. Washtaki yale makosa ambayo yatawapa uzito stahiki hawa kutorudia tena kufanya wizi kwenye mali za serikali. Kwa sababu kitu hiki kinasemwa mara nyingi, kitu hiki kinafanyika, lakini watu hawaachi kwa sababu pia hawapati makosa au adhabu ambazo zinawafanya waone kuwa jambo hili ni kubwa au tukio hili ni linachukiwa na serikali. Maadamu limewekewa sheria nzuri, niendelee kutoa rai. Wenzetu, hakikisheni kesi kama hizi zinachukuliwa kama mfano, ili wengine waone kuwa kabisa kukifanya kosa hili unaweza ukaishia mahali pabaya. Lakini niendelee kusema kwa watumishi na wafanyakazi wanaopata kazi kwenye miradi ya serikali, tumepata bahati ya kupata ajira, tunafaidika kutokana na mishahara na posho tunazopata kwenye miradi hii. Sisi tunatakiwa tuwe walinzi wazuri wa miradi hiyo badala ya kuhujumu serikali na sisi kuwa sehemu ya kuhusika na wizi wa mali zilizopo katika miradi na kupelekea gharama kubwa ya miradi au miradi kutoisha kwa ubora uliokusudiwa. Lakini vyombo vya usalama niendelee kutoa shime. Kazi hii ni nzuri sana, lakini kazi hii iendelee kufanyika katika miradi yote ya serikali ili sisi tuliopewa dhamana kwa mkoa wa Dodoma tumhakikishie rais kuwa aendelee kutafuta fedha nyingi, kwa sababu tutazilinda na kulinda haki ya Watanzania ambayo ndio walioletewa fedha hii na miradi hii ni ya kwao. Dodoma tuko salama na tutaendelea kuhakikisha pia mali za serikali zinakuwa salama.